Mkono na uniambie tuliishia wapi. Tunachukua muda, tunawaza niseme Kiswahili tu au niongeze na kilugha changu, labda watu wataelewa. Sio kazi ndogo. Hebu tusaidiane kukumbuka tuliishia wapi. Usiangalie daftari, mzee wa kanisa, angalia daftari la kichwani, tuliishia wapi? Ukiangalia daftari utakuwa umekula chabo, na wote wanaokula chabo nimeshawaona. Kwa hiyo tukinyosha mkono sikupi. Tuliishia wapi Jumapili? Hakuna. Tunatoka hapa tukiambiwa tuenende na Bwana, na sana wewe ubaki na Bwana. Tumemaliza. Lakini ni vizuri kutunza masomo haya, yatakusaidia. Yatakusaidia sana. Utaenda sehemu nyingine watakueleza umetoka wapi, Kimara. Tufundishe somo hili. Wakati mwingine watu wana uhitaji tu wa somo hilo. Huwezi kusema sijajiandaa. Ndio Biblia inasema tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Ndio haya tunayojifunza. Tuliishia jitamani kujifunza mambo ya kulea watoto wako. Kwa hiyo kufundishwa ni muhimu sana. Hatujui yote. Hatujui yote. Mlete Mama Haule, mpe maiki aombe Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kifupi, uende pamoja na mimi. Ukinipoteza nitakuacha. Mtoto kuanzia mimi ni mtoto. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukajifunza, jifunze juu ya malezi ya watoto wako, tamani kujifunza juu ya malezi ya watoto wako. Watoto wako usiwalee kama ulivyolelewa wewe. Kila kunavyokucha mambo yanabadilika, miaka inavyokwenda ndivyo na miaka inabadilika. Huenda kizazi chetu uzao kuzaliwa kwetu hatukukua kama hivi. Tulichelewa kukua, tulichelewa kwenda shule. Lakini leo tofauti. Mtoto anaenda shule na miezi 6. Watu wanasema anaenda kulala tu huko huko shuleni. Mzazi analipa, anasema yuko daycare, anatembea huko huko, anafuatwa jioni. Sisi zamani hatukufika huko. Tulikuwa mpaka tuweke sijui mkono ufike wapi ndio uende wapi, ndio uende shule. Lakini leo mimi nikasema hivi, mtoto anahangaishwa toka na miaka 2, sijui miaka 3 mpaka afikie kama mimi. Hivi kuhangaika gani huko jamani? Mimi ningekuwa nazaa leo, kwa kweli nisingekubaliana kumpeleka mwanangu. Samahani wenye watoto, pelekeni tu, maana tumesema zama zinabadilika. Amen. Pelekeni tu watoto wenu, siseme kasema, nasema mfano ningekuwa mimi, kwa kweli ningemwacha mwanangu alale we. Miaka 2 lala, miaka 3 lala, 4 lala, ndo 5 nampeleka chekechea. Sasa leo 5 namaliza la ngapi? Ha, jamani, la 7. Ni shughuli. Kwa hiyo hatuwezi kukumbuka tu ya zamani kwamba walilelewa hivi. Sisi zilikuwa zama zile. Zama za leo ndio kama mnavyojua, mtoto ana miaka 5, ana darasa la 3, ana darasa la 4, akifikisha la 7 unafikiri ndo anataka kukwambia yuko darasa la 3. Kumbe kamaliza la 7. Na miaka inavyokwenda tutakuta vitoto tu viko maofisini vimeajiriwa ndio visomi. Wazee nao watafika mwisho waachie ngazi. Amen. Kwa hiyo jitahidi, tamani kujifunza malezi ya mtoto anaendaje. Tamani kujifunza. Na kujifunza pia, mtu mmoja akasema unachanganya na Roho Mtakatifu sana tusaidia. Mengine nataka niseme mengine. Mfano mtu anapojifungua leo anaambiwa simpe mtoto maji ya kunywa mpaka miezi 6. Jamani, mimi naona hayo ni kuchanganya na zako. Ni kuchanganya na zako. Miezi 6 mtoto asinywe maji. Alafu hao manesi wengine wanaachia tu watoto wao mahospitali wanawanywesha maji mpaka kesho.
Ila we umeshikilia, amesema nesi, amesema nesi, wapi? Roho Mtakatifu ni mwalimu. Sema amen. Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakuelekeza. Maziwa yako ni mazito, mpe mtoto maji salama. Kama una hela ya kununua, chemsha yapoe kidogo kwa kijiko, ngaa viwili vitatu. Afya ya mtoto safi, atajisaidia safi. Kwa hiyo mambo mengine ndo hapo penye kuchanganya na zako. Lakini wewe ukishikilia, hata kama huna maziwa, nakwambia amesema nimnyonyeshe mpaka miezi 6, kitoto kinalala. Mtu mmoja akanipigia simu tena, nilikuwaga sehemu fulani, akaniambia mtoto halali. Nikasema kwa nini? We ni kamanda analia usiku kucha. Nikasema mpe uji. We mama, sasa mpe. Akamkorogea siku hiyo, nasikia alilala, walilala wazazi mpaka asubuhi, kumbe alikuwa na njaa. Na mwingine naye aliolewa mtoto jirani, mtoto analia, hawalali. Bibi yule akasema mlete nimfanyie maombi. Bibi yake kumbe kakoroga uji huko pembeni, kwenda kule nywe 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 nywe, ogesha paka mafuta, peleka, lala. Wanasema yani, kwa hiyo kila siku ampeleke kwa bibi akafanyiwe maombi. Sasa wewe umeshikilia, tukasema nesi, kasema nesi, kasema nesi, nesi muulize analea yeye. Mambo mengine ni kuchanganya na zako. Sasa tumejifunza, nikasema leo sitalimaliza hili somo, ni kubwa sana. Linaelezea mpaka mambo ya vijana, mpaka nini, lakini nilichukua tu sehemu ya watoto. Watoto wanaojielewa. Sasa tuendelee, halafu tufike saa ya leo tuachane. Wewe unayeandika, tuliishia namba 5 kama sikosei. Namba 4. Namba 4. Ehe. Tunaenda namba 5, inasema kwamba fanya ibada nyumbani kwako na watoto wako. Fanya ibada hii ibada tunayofanya. Usifanye ibada ndefu mpaka watoto wanasinzia, wewe umekazana tu kuhubiri. Utafikiri uko kanisani. Ibada fupi. Fanya ibada na watoto wako. Wakusanye watoto wako. Na utafute maneno ya kuwaambia na wao watiwe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya ibada nyumbani kwako. Shiriki nao katika ibada za kanisani, za kanisa la mahali pamoja. Omba, funga pamoja na watoto wako. Unajua kipindi kimezuka, watoto hawasali na wazazi wao. Wengine tu wamejiamua tu washindikane, anaenda kusali kanisa fulani, lakini hatuwezi kumlaumu, tuulize chanzo chake ni nini. Wiki iliyopita nilisema wengine wa baba ni tabu. Wakifika ni kukoroma tu. Sasa mtoto anaona isiwe tabu, hebu ngoja mimi nikajitulize pale. Lakini vizuri tukashiriki na watoto wetu mahali tunapoabudu. Sema amen. Sema amina. Tukashiriki na watoto wetu. Jumapili iliyopita nikushuhudia, nikasema baba mmoja kule niko Safia alikuwa mzee wa kanisa, akaona mambo hayaendi pale kanisani. Wale wamekuwa sehemu nyingine, yeye ni EAGT. Sasa akatamani kuwa EAGT. Akaamua ngoja mimi niende EAGT. Mtoto wake akabaki pale, lakini baba akagazabika sana. Mpaka mtoto alivyoanza kuoa baba hataki. Ndio bahati nzuri mimi nikaenda, huyo mama akaniambia, nikamuita yule baba, nikaomba naye, nikaanza kumfundisha somo la watoto. Nikasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Waliokuwepo ibada ya Kiingereza tulisoma hayo maandiko, mwalimu alikuwa anatufundisha. Wewe njia zako zikimpendeza Mungu, watoto watafundishwa na Bwana. Kwa hiyo nikasema naye yule baba akanielewa, hata juzi akanipigia simu akasema wanataka waende wakajitambulishe kwa wakwe zao. Kwa hiyo wamenyoka, wameenda hivi na mtoto wao. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anavyokuacha ameona labda baba bwana hanitii moyo. Unajua mtu mwingine anasema mtoto wake alimkuta mvulana amenyoa panki la kwenda. Nikisema la kwenda vijana wananielewa. Panki, yani halielezeki. Halafu kiduku kimesimama. Akamwambia, we, Unaenda kanisani gani? Akasema hey, hata na mimi sitaki. Akamwambia a twende. Akastuka akaona hey, nampoteza nani? Mwanangu. Akamwambia twende. Akaenda na pangi lake. Neno lilimchonga mwenyewe mpaka leo yule kijana anampenda Mungu, ni mpiga gitaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuendi tu kwa kuwashutumu. Hatuendi tu kwa tumekuwa wakali kupitiliza. Hapana, tunafundisha. Na unapofundisha unakaza macho. Haufundishi legelege, lakini na upendo uko pale pale. Unafundisha, ndio maana walimu wangenisapoti wanapofundisha watoto wanachapa huko nyuma, sijui sasa hivi wanachapa kusudi tu waelewe. Sio kwamba wanawachapa wawakomeshe, ili waelewe. Kwa hiyo na wewe nyumbani unafundisha vizuri na huku upendo upo. Upendo utakapokuwepo, mtoto wako umempata. Na yule ambaye haelewi ndio umpe kuwa mchungaji kwenye ibada ya jioni. Yule ambaye haelewi. Mimi huwaga watoto wako hapa ni shahidi. Nawaambia mimi nasoma maandiko alafu nasema wewe utasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Kesho wewe utasoma hivi na hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wewe utasoma hivi hivi, na wapa maandiko wote, halafu naondoka. Wanapigana kutafuta Biblia. Wengine wananiambia tuambie yako wapi? Na wahurumia, nasema wewe liko kwenye Agano la Kale na wewe andiko lako liko kwenye Agano Jipya. Siwaambii liko Agano la Kale kitabu cha Yohana, nataka wasome. Na uwaga wanafanya vizuri. Kwa hiyo usiwapeleke tuteni, wapeleke vizuri, na wewe ulifundishwa. Tena wakati mwingine tena darasani wewe ta akili hazikuwa zinapanda, lakini walimu pia walikuvumilia. Sema amen. Na mtoto wewe ndo mwalimu wa kwanza. Hebu tuangalie maandiko halafu tuachane. Tuangalie maandiko Kutoka 10 mstari wa 8 mpaka wa 11. Naomba Masunga usome maandiko haya. Kutoka 10:8 mpaka 11.
Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 11.
Ndiyo.
Biblia inasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini akawaambia, Ee Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Farao yeye alikuwa na mambo yake tunayasoma wote tunajua. Lakini alitaka kuwaruhusu tu wale wakina Musa wakubwa ndio waondoke. Lakini wakina Musa wakasema kwamba tunapoenda kumtumikia Bwana hatuachi kitu. Tutaenda na binti zetu, tutaenda na watoto wetu. Usiwaache watoto nyuma unapokuja mbele za Bwana. Watoto wako watangulize kwenye mambo ya Mungu. Watoto wetu wao ni wa kwanza, kwa sababu wao tunasema ndo kanisa la kesho. Lakini utakuta mwingine mtoto ndo anachochea maharage, wewe umekuja hapa kwenye ibada. Unakuta mtoto mwingine sijui anafanya kitu, umemwachia kazi, wewe uko kwenye ibada. Lakini hao wakasema tunaenda na vitu vyetu tulivyo navyo, na nyumba yangu tutaenda nayo. Anasema tutaenda na wana wetu na wazee wetu na watu wetu, tutaenda kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kwenye ibada ya mahali pamoja, Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Kama Bwana akitutendea, ni vizuri kuabudu na vizazi vyetu. Sema amen. Ni vizuri kuabudu na vizazi vyetu. Na kwa Mungu inawezekana. Tukikiri inawezekana. Tusome tena Yoshua 24 mstari wa 15. Yoshua 24 mstari wa 15.
Yoshua 24 mstari wa 15, Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen. Kwa hiyo huyu akajiaminisha, akasema wale wazee aliowaita kwenye mji, wale watu wote, akasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama mtatumikia miungu, shauri yenu. Kama mtatumikia vitu gani, shauri yenu. Akajiaminisha akasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na wewe ukiri hivyo mchana wa leo, wewe na nyumba yako na kizazi chako. Waambie wewe unapokosa kanisani, mwanangu, unafanya vibaya. Kwa kucheka tu umewapa ugali wameshiba, umewapa nguo wamevaa, lakini wanong'oneze taratibu kwamba ni muhimu tuende wote tukaabudu, najisikia baraka. Nilikushuhudia Jumapili iliyopita, mwanangu alikuwa ananidanganya, anasema nendeni nyinyi waombaji mkaanze kuomba na mimi nakuja. Lakini ukitoka yeye anapandisha njia kule, anaondoka naenda zake. Lakini bado niliendelea kumsihi Bwana kwamba ninatamani tuende na kizazi tumtafute Mungu. Sema amen. Tuende na kizazi tumtafute Mungu. Lakini wakati mwingine kuna wamama baada ya kuokoka wanakuwa ni wapole sana. Wanafikiri ndo kiroho. Wanakuwa ni wapole sana. Lakini watoto wetu wanajaribu kujifunza vitu vingi kama walivyojifunza wakina Hawa. Waliambiwa tunda hili usile, lakini wakawa wanatamani. Na watoto wetu wanatamani kuona dunia inakwendaje. Na nikakwambia Jumapili iliyopita kwamba usifikiri unavyofikiri wewe ndivyo na watoto wako. Watoto wetu wana akili za kupita hata sisi. Ndio maana sisi hata kuweka vocha hatujui. Hata kuunga mtandao hujui. Ukitaka kuunga, nataka niangalie, lete. Anakuungia cha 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 cha, anakupa. Wewe tu. Mhubiri wa asubuhi wa Kiingereza alisema kwamba Mungu hatutendi haki na mambo ya Mungu. Nakumbuka Suzi anasema unaweza ukawa na simu nzuri kubwa, ina matumizi mengi, ina Facebook, ina sijui WhatsApp, ina nini. Wewe ni kupiga na kupokea. Kwa hiyo yule mhubiri akawa anasema wakati mwingine si vyote vinakuwa vibaya, ila tu hatuitendei haki ile simu. Kwa sababu tena unasimama kabisa unasema mimi kupiga tu. Halo, nani fulani? Na wewe ngingi ngingi. Kumbe una vitu vingi mpaka kutuma hela kupitia simu benki. Wewe hujui mpaka uende. Na mimi mwenyewe ninakuaga sijui. Mtu tu mmoja aliniambia wanaiba wale simu benki. Yuko hapa baba aliniambia wananichanganya wanaiba. Sikushughulika tena na simu benki. Nikasema kumbe wanaiba. Kumbe lakini ungekuwa hapa hapa nyumbani umejifunza, unarusha tu hela yako simu benki cha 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 inakuja na unaiita inakuja. Lakini tumekuwa wavivu wa kufanya, na kwa Mungu hivyo hivyo ziko fursa nyingi za Mungu za kutufanyia, lakini kwa sababu hatutaki kujifunza kwake tumepoteza zile fursa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tamani kuja na watoto wako nyumbani mwa Bwana. Na hata wakipiga chenga wakaribishe, wakaribishe kama watu wengine unavyoweza kuwashuhudia. Washuhudie, wakaribishe. Alafu anasema kwamba namba 6, nimesema namba 5. Namba 6 inasema kwamba anasema fundisha familia yako neno la Mungu. Wafundishe maneno ya Mungu kwa mpangilio mzuri, si kwa amri, bali kwa mpangilio mzuri. Umri ni changamoto za umri na changamoto zao ziko tofauti. Hawa watoto wetu wanaozaliwa wako tofauti na changamoto zao nimekwambia ziko tofauti, na kule wanakoshinda, kule wanapokutana na wenzao mashuleni, lakini wewe bado wafundishe. Mimi mtoto wangu mmoja alikuwa anasoma tuition kwa mtu mmoja mkubwa sana. Siku hii akawaambia kwamba waandike mahitaji yao ya nyumbani kwao.
Tulikuwa bado hatuna umeme. Mtoto wangu akaandika, kajieleza. Akasema hatuna umeme, tunakaa giza, sijui na nini. Kaorozesha vyote. Nafikiri alikuwa anajua ni mlango wa kupata majibu. Baadaye yule mwalimu akapokea karatasi za wote, akapokea, afa akaambia, poleni sana. Akawapa tu pole. Akaja kuniambia, ha, mbona ametupa pole tu? Hamna kitu. Lakini mimi nikawaambia yuko Mungu. Huyo ni mwanadamu, amesema kibinadamu. Lakini sisi tutawasha umeme. Sisi tutakuwa na magari. Sisi tutakuwa na majumba. Sisi tutakuwa watu wakubwa. Nilikuwa nawatabiria hivyo. Mtabirie mwanao vitu vikubwa. Amen. Mtabirie vitu vikubwa, msichana wako mtabirie vitu vikubwa. Na wewe huku namuombea unasema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Huyu mwanangu simuite wewe nani we? Wengine wewe nani we kisebengo? Mtoto atakuwa kisebengo kweli. Muite jina zuri, mwambie Malkia, mwambie nani. Wengine mama mmoja nikakuta mwanae anaitwa nani? Anaitwa au ndo Malkia? Yaani mtoto alikuwa tu ni wa kawaida, Queen. Alikuwa tu ni mtoto yule. Ha! Amekuja pale wananiambia Queen, Queen abe. Na mimi nataka nione kwa nini wamemuita Queen. Nilijua labda ni Queen. Si mnajua maana ya Queen? Nilijua Queen ni Queen. Ho, alivyokuja kutokea. Nikasema niamkie Queen. Shikamo Queen, yani ni hatari. Lakini mama yake, sisi nasemaga Wagogo wanasema mbiku wengi konyi na mswana. Sijui nani anitafasirie. Anasema yani mbaya kwa wengine, lakini kwa mama yake ni mzuri. Hata aweje, hata atembeeje, yani wewe na wewe unaona hakuna watoto kama mtoto wako. Kwa hiyo naye akampa mpaka na jina Queen. Haijalishi yukoje, yeye ni Queen. Mimi ndo nilimshangaa, lakini yeye ni Queen. Kwa hiyo na wewe watabirie watoto wako mambo mazuri, wafundishe, waelekeze, kutana na changamoto zao. Unajua ukiwa mbali nao huwezi kujua changamoto zao. Lakini ukiwa karibu unakutana na changamoto zao. Watakuzoea. Usiishi kama baba, usizoeleke. Wewe umezalia watoto nini? Wewe si umezaa watoto wako, ukae nao nyumbani kwako na una sifa, yule mtoto wangu, kama somo la asubuhi ya leo, mtoto wangu wa kwanza, unafurahi. Sasa wasogeze, wapende, kaa nao karibu, wasifie. Akivaa shati mwambie limekupendeza. Wengine watoto, mimi na watoto jamani, nilianza kununulia nguo watoto wangu. Mwingine ukimnunulia hataki, lakini sikwaziki, anataka pewe hela kanunue yeye. Akija kununua yeye imechanwa magotini, imefanyaje? Lakini mwambie ni nzuri, ila sasa haya magoti jamani, tunaendaje kanisani? Kwa upole. Tusome maandiko kutoka kitabu cha nani? Kutoka kitabu cha Isaya. Kutoka kitabu cha Isaya. Kutoka kitabu cha Isaya. Soma Isaya 38:19, alafu Kumbukumbu la Torati 31:13.
Isaya sura ya 38 mstari wa 19. Biblia inasema, aliye hai, naam aliye hai ndiye atakayekusifu kama mimi leo. Baba atawajulisha watoto uaminifu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, uwajulishe watoto wako uaminifu wa Mungu. Waambie Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema, atatusaidia, atatutoa hapa tulipo, takuwa ni watu wengine. Washuhudie matendo ya Mungu juu ya maisha yenu mlikoanza. Mfano sisi tumezaa watoto wetu wametukuta kwenye utumishi, lakini huwaga tunawashuhudia watoto wetu. Watoto wetu wengine walilelewa wakaikuta hii huduma.
Walikuwa wamelelewa wakawa na matumbo makubwa, wamekunywa sana uji wa chumvi, maana tuliishia kwenye huduma. Mpaka mama mmoja akasema alivyokuja kuwakuta Yesu amewanawilisha, Yesu amewasaidia, wamekuwa. Akawaambia hawa ndio watoto wako? Nikamwambia ndio hawa. Akashangaa. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kukiri kwamba Yesu ni Bwana, Yesu atafanya. Tusiwasambaratishe watoto wetu kwa maneno yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata watoto wako ukiwakosea, sio mbaya kusema wanangu njooni hapa. Nilifanya, nilikuwa sijafundishwa. Nimejifunza. Mimi ni baba yenu. Ninawapenda. Hamna baba mwingine kama mimi, mimi ndo baba yenu. Na mimi najivunia nyinyi watoto wangu. Uwakumbatie, uwabusu. Utakuta watoto wanabadilika. Anakuaga ni adui, lakini wewe ukikaza kwamba mimi siwaombi watoto wangu msamaha, we mimi kwa watoto, wewe ni mtoto. Kwa hiyo utawajulisha ukuu wa Bwana. Kumbukumbu 31:13. Kumbukumbu 31:13. Haujafika?
31 mstari wa 13, Biblia inasema, na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki.
Amen. Kwa hiyo na watoto wetu wapate kusikia na kujifunza yale ambayo sisi tunamcha Bwana. Tutawafundisha. Yaani tutawafundisha, tutawaeleza, tutawaambia, tutawashuhudia. Biblia inasema, kwa nini imeeleza hapa? Biblia inasema kwamba enyi wakina baba, msiwachokoze watoto wenu. Tena mimi nikatafakari sana nilivyokuwa ninasoma, nikasema kwa nini nilisema wakina baba? Maana baba ndo wa kuogopwa. Na nilisema unapokuwa nyumbani, mtoto wako usimtishie nyao. Usimtishie sijui yule mwokota makopo. Mtishie baba. Kwa sababu baba ndo wa muhimu. Kwa hiyo akaambiwa kwamba enyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu. Kwa hiyo baba naye kumbe anaonywa. Anaweza kawa sababu mwingine akiingia tu baba anasema dingi karudi. Dingi, dingi. Hata jina lako hawalijui, wanakuita mdingi yupo. Wanaulizana kwa mbali. Vipi mdingi yupo? Na mdingi sijui ni maana yake nini. Na wenzake nao wanasema yupo. We noma. Wanakatiza sehemu nyingine au naingia chumbani na wao wanaingia vyumbani kwao. Sio marafiki zako. Wanatakiwa watoto wako wawe marafiki zako. Watoto wako watamani kukuchana nywele. Watoto wako watamani kukuchomolea hela kwenye shati. Amen. Hapo mbona mmenyamaza? Hamtaki kuchomolewa hela? Kuna mtoto mmoja alikuwa anampenda baba yake. Asa, baba umeoga? Ngoja nikupake mafuta. Ngoja nikuchana na mchana. Kaona hela kwenye shati. Anazichomoa hela, ukanaendelea kufanyaje? Kumchana. Alafu baadaye anamwambia baba jicheki. Sio kwamba alikuwa anamuibia, jicheki. Sasa wewe hela zangu ziko wapi? Anamuonyesha. Hapo anamwambia chukua moja nipe moja. Si rafiki yake? Wewe ukichomolewa hela. Hey. Mtafutane. Nitakupeleka kwa mchungaji ukaongoze sala ya toba. Maana hiyo ni roho inakunyemelea, roho ya wizi. Hajaiba, amechomoa kwa baba yake. Sema amen. Ajisikie yuko na baba. Ajisikie na furahi na baba yake, maana ni baba yake jamani. Baba aone kwamba ni sasa. Wakati mwingine wa baba wanabeba tu watoto wao vikiwa vidogo ndio wanavibeba hapa. Akikua basi hamtaki tena mtoto. Lakini beba mtoto wako. Sikukuu hii shughulika na watoto wako. Tafuta vitu vya kumpendezesha mtoto kulingana na hali yako ilivyo, wala usitake makubwa. Kama huna hela ya kuingia dukani, mchina ni mzuri sasa hivi. Kila mtu na hali yake. Utapata nguo ya 15,000, utapata nguo ya 5,000, mng'ao ni ule ule. Ule wa 100,000 na wa 10,000, mng'ao ni huu mmoja. Halafu muogeshe, mpake mafuta. Toka naye. Unatembea nao watoto wako. Wanafurahi, wanaona kwamba tuko na baba. Tuko na baba. Kwa hiyo wababa msiwachokoze watoto wenu. Waefeso ngapi?
Waefeso sura ya 6 mstari wa 4.
Ndiyo.
Biblia inasema, nanyi akina baba.
Tena sauti kali au ya kwako Masunga tu? Maana hiyo sauti inaonekana ni kali.
Nanyi akina baba,
Nanyi akina baba
msiwachokoze watoto wenu,
msiwachokoze watoto wenu,
bali waleeni katika adabu
waleeni katika adabu.
na maagizo ya Bwana.
Haleluya. Adabu ibaki pale pale. Adabu ibaki pale pale. Sio mgeni kaja, Elisha ndio huyu hapa. Shikamo, shikamo. We nani? We nani? Utalala kwetu? Wewe huko Elisha, usimsumbue mgeni. Asimsumbue. Elisha naye anakusikiliza tu. Utakula ugali wetu? Utakula ugali wetu wewe? Hii nini? Kaona umvi moja. Hii nini? Yule mgeni mpaka anaona taabu. Wewe nenda ndani, mwambie Elisha kwa upendo, Elisha njoo. Akifika kule ndani, kwa nini unamsumbua mgeni? We. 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 Akitoka pale Elisha anamwangalia mgeni kama kituo cha polisi, anaenda zake, anafanya shughuli zingine. Anasema tusiwachokoze ila tuwalee katika nini? Katika adabu. Hivi mnasikia vizuri? Hebu soma tena wewe kwa sauti. Sio walokole. Unajua walokole wamekuwa ni shida. Unajua, ngoja niseme. Unajua kuna mama mmoja alikuja hapa nyumbani kwangu. Nashuhudiaga sijui sikumbuki. Lakini hata kama nashuhudia, lakini kuna wageni wamekuja leo. Alikuja nyumbani kwangu nikawa namuonyesha albamu yangu. Nikamwambia hawa ni watoto wangu. Hawa ni watoto wangu. Huyu mtoto wangu wa kwanza, huyu mtoto wangu wa pili, huyu mtoto wangu wa tatu, huyu wa nne, huyu wa tano. Akasema, "Hey, we mama Tingisa, hivi wengine sisi labda hatuna Mungu." Nikamwambia kwa nini? Anasema siku zote tunafunga na kuomba na mume wangu. Tunasema Mungu wape mtoto akina Matingisa na mke wake. Tunajua nyinyi hamna watoto. Kwa sababu mimi sibebelei watoto. Siku ya sherehe mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu nawatanguliza twende kwenye sherehe ya harusi. Ukifika pale jikoni umezunguka, hawa wanasumbua, huyu Naomi na Rebeka, jamani mnasumbua sahani ya ubwabwa. Mimi ni kwamba sifanyi hivyo. Nawalisha siku ya sherehe, wanashiba, wanakaa vizuri, wanakunywa maji, ninawaacha wako salama. Lakini walokole mmepakatia watoto 6. Mchango wa harusi hujatoa. Unataka ule vya nani? Walee watoto katika adabu. Amen. Soma tena.
Nasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu,
Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu,
bali waleeni katika adabu
bali waleeni katika adabu na maagizo ya Bwana.
na maagizo ya Bwana.
Bwana ametuagiza hivi. Unawasomea maneno ya Mungu. Unawasomea maneno ya Mungu kwamba maana maneno haya yanasema kwamba wafundishe akae mlangoni. Si unalijua hilo, akae mlangoni, waingiapo waeleze, watokapo ufanyeje? Uwaeleze. Hayo ni maagizo ya Bwana. Lakini cheka nao. Watoto wako cheka nao. Kwamba wewe njoo. Umepata ngapi shuleni? Huyu mimi nimekuwa katika watoto 40, nimekuwa 49. Ndio nimepata mimi. Unasema Mungu atafanya. Mungu atafanya. Huyu Mungu ninayemtumikia. Na wewe si unamtumikia, unampenda? Tuombe. Hayo ndo maagizo kutoka kwa Bwana. Sio mtoto kafeli ndio kila siku huyo naye mjinga yuko wapi? Anajisikia akae nyuma nyuma. Yule mwenye akili ndio mtoto wako sasa. Mordekai, njoo. Mordekai umepata ngapi? 100. We utakuwa rais. Mwisho Mordekai kaiba lula za walimu, kapigwa, kafukuzwa na shule. Uweze kujua mpango wa Mungu. Yule Yoshua aliyekuwa haeleweki ndo amekuwa wa maana. Tusiwachokoze, tuwalee katika adabu. Mtoto mfundishe adabu. Na nikasema mfundishe kuvaa kwa adabu, mfundishe kuongea kwa adabu. Mwingine wageni wanaongea, sio baba, sio. Siku ile umesahau, anakusahilisha mbele ya wageni. Inatoka wapi? Asikusahilishe mbele za wageni. Mfundishe. Na hayo nilisema ndo hata kwa wamama. Kwa wamama ndo hapo tunasema kwa wamama tutawaelekeza. Sio mama naongea na wewe naongea, wewe acha uongo, waeleze wenzako ukweli. Mke anakushushua pale pale. Kwa sababu hajafundishwa na Bwana. Na wale wenzake wanashangaa. Lakini utaongopa we baba pale, mke wako anakutazama. Utaongopa wakitoka watu wale, ndio unaanza kumwambia ila wewe ulikuwa unachapia jamani. Mbona ulikuwa unaongopa mchana kabisa? Sasa we wapi? Tena akasahau. Maana watu wenye maneno mengi wanasahau. Aliongopa nini? Kwa hiyo tusiwachokoze watoto wetu. Tuwalee katika adabu. Tuwafurahie. Bwana ametupa. Bwana ametuzawadia. Kwa hiyo tunawalea katika adabu. Jioni wakusanye, waambie tuimbe pamoja. Watoto wangu nawapenda, yani nyinyi ni zawadi yangu, yani nyinyi ni watoto wangu, yani nyinyi ni sura yangu. Basi utakuta watoto wale wanafunguka, hata wakiwa na shida wanakueleza. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusiwachokoze. Naomba tusiwachokoze watoto wetu, tuwalee katika maagizo ya Bwana. Katika maagizo ya Bwana. Mithali 4:10 mpaka 11.
Mithali 4:10
Na moja.
hadi 11. Biblia inasema, mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu,
Mwanangu, taratibu, mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu. Hapo mnakunywa chai na mkate.
na miaka ya maisha yako itakuwa mingi.
Umeona?
Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu.
Ndiyo. Mwanangu usikilize. Usikilize nini?
Sikiliza na kuzipokea kauli zangu.
Kauli zako. Tamani mtoto wako apokee kauli zako, akufundishe. Unajua watoto wetu wakishakuwa wakubwa wanatamani kutufundisha. Si ndio wapendwa? Au nyinyi hamna watoto wakubwa? Mimi ndo nina wamama hawa hapa sasa tayari. Na wenyewe wananielekeza tena. Lakini bado Bwana ananipa kibali niwaeleze wasikie kauli zangu. Niwaelekeze, niwaambie moja, niwaambie mbili. Huyu alikaa na mtoto wake kwa upendo. Hakukaa kula mwambie wewe Petro sikia kauli zangu. Biblia imetuwekea tu vizuri. Mwanangu sikiliza kauli zangu. Akaanza kumfundisha, akaanza kumweleza. Na ukisoma ile Mathayo inasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate kuwa na siku nyingi. Hebu tusome na hiyo. Nilisema siku ile hata nani sijajua, ila mimi ni yatima. Wako wenye wazazi wao na wengine hata Krismasi hii hawajawafanyia chochote. Wangapi hawajawafanyia chochote wazazi wao? Nyosha mkono juu. Jina la Bwana libarikiwe. Wazazi wenu hamjawafanyia chochote. Kama una mama, una baba, ajisikie ana watoto. Hata maneno tu mazuri mtamkie. Sikukuu hii mama ya Krismasi, unatamani kula nini? Mimi na mtoto wangu, mtoto wa dada yangu, huwaga ananifurahisha. Maana matokeo yake sikasiriki, ninafurahi. Siku moja kaniambia, mama, umebandika mboga gani? Nikamwambia maharage. Unakulaga kuku? Kasema ipua hayo maharage. Ipua, baada ya dakika 10 ataingia kuku wa kienyeji. Na kweli ningeipua ingekula kwangu. Nikaendelea kuyapika tu yale maharage. Dakika 10 zimepita, dakika 20 zimepita.
Nusu saa nikapiga tena. We nani? Asa, shetani mbaya. Si nimeongea na bosi kabisa, kaniambia nikuachie na hela ili kazi uanze kesho kutwa. Yeye ni fundi wa kujenga. Dakika mbili kagairi kasa nina safari, nikirudi huko ndo nitakuja kukupa kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimepata kifua kukununulia wewe mamangu kuku. Kwani nilikwazika hapo? Alinipa sababu za msingi. Kwa hiyo na nyinyi jaribuni kuwaeleza wazazi wenu kitu gani wanataka. Wanatamani kusikia wewe unataka nini, unataka kumfanyia nini mama yako, unatamani kumfanyia nini, hasa watoto wa kiume. Jamani, na somo la kwanza, siku ya kwanza nilizungumza sana wa kiume. Kwa hiyo msinikasirikie, msikie kauli za kinywa changu. Watoto wa kiume ni vyepesi sana kusahau. Na nilijitolea ushuhuda mwenyewe. Nikasema mimi nilikuwa na watoto wangu. Mtoto wangu wa kiume hajanifanyia chochote. Akija tu shikamoo, shikamoo. Tena sana sana nakunywa soda yangu, tunakula pamoja, tunafurahi, imeisha. Lakini watoto wangu wa kike, unakuta huyu kaniachia hela. Unakuta huyu anasema mama, angalia muamala. Nikaangalia, Mtoto mwingine akija akitoka kule anasema njooni hapa baba na mama. Msizozane kwa ajili ya hela. We laki zako hizi na we mama laki zako hizi. Hapo hamna kuombana tena. Kila mtu anatoka na kifurushi chake na laki zake. Lakini wa kiume hamuna. Ndio maana tunawafundisha na wanaume, soma ile Mathayo. Mathayo ile, jamani, Mathayo ile ni nzuri. Halafu na saa zinaenda mnachelewa, ndio mnaona tayari na dakika ngapi? Zinafika 45 kiualimu naishia hapo. Soma. Hujui maandiko yako wapi? Hata na wewe unawaheshimu kweli wazazi wako?
Amen. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 3 inasema, waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri na kuishi siku nyingi katika dunia.
Umeona? Yaani kumbe kufa haraka wakati mwingine tumejitakia. Maana Mungu anakuona wewe unatunza watu, atakuchukuaje haraka? Mama yako tu kadoti ka kitenge keshalizika. Mimi umri wangu sasa hivi ni kitenge tu. Nimelizika, niko haleluya, Yesu ni Bwana. Sina mambo mengi. Nataka nini? Anipeleke nani kule wapi kule? Mwingine alinunuliwa chips akawekewa na tomato. Mimi hayo siyataki. Hajui tomato. Alivyoionja akasema lete, lete niongezee. Kwa hiyo wakati mwingine ni kutokufahamu. Kwa hiyo mimi sasa hivi sina mambo mengi, lakini nikifurahishwa tu, nikifurahishwa. Hivi unaona nikifurahishwa? Unaelewa? Nikifurahishwa sina mambo mengi. Nafurahishwa tu. Mtoto ananiambia hebu vaa hapo. Si unaona sasa? Wote macho mnanitazama, sijui hata bei. Mtoto wa kike. Kwa hiyo ninawapa akili hata nyinyi watoto wa kiume. Mchukue akili hiyo kwa wazazi wenu. Fanya kwa mzazi wako, mwambie hiki koti hili linavaliwa hivi baba, vaa. Kama baba mlezi, kama baba nani, waheshimu baba yako na mama yako, upate kuwa na siku nyingi. Kwa hiyo tusichokozane. Watoto wasichokoze wazazi kwa kuwahuzunisha. Mwingine wananipigia kelele. Juzi nilipomaliza kufundisha somo hapa, mwingine kanialika akasema njoo kanisani kwetu fundishe hili somo. Njoo, nikamwambia mwambie mchungaji wako, mimi niko tayari. Njoo ufundishe. Kwa hiyo tusichokozane, tufanye vizuri. Tuwatunze wale wanaotutegemea. Kitu kidogo tu akipata yeye kafurahi. Akipata ubwabwa tu yeye kafurahi. Akaniambia ufundishe na somo la ndoa. Mwingine akishaoa kahama kwa wazazi wake. Alikuwa anawapigia asubuhi na jioni, hapigi tena. Kila wakimpigia halo, subiri mama nitakutafuta, imeisha. Mama yule kakulea kuanzia mwezi mmoja, miezi 9, amekunyonyesha, ana sehemu yake.
Anataka sikie tu unamchekesha kidogo. Mwambie mama, vipi? Umeamkaje leo? Ah, mama yangu, wewe ndo mama yangu. Kama yule mwimbaji alivyoimba na mpendaga, anasema rais ni wewe, waziri ni wewe, piganaji ni wewe. Yaani hakuona mama mwingine, maana alimuona mama yake. Ha? Hivi mnajuaga ule mwimbo? Alimsifu yule mama. Siku moja tuko kwenye harusi moja kule Mpwapwa, wakasema kwamba tucheze, tuimbe, tucheze na ule mwimbo, kila mtu akamshike mama yake. Sikuona waliosema akamshike baba yake. Hata huyo mzee aliyekuwa na shughuli naye kumbe ana mama yake mzazi, nikaona naye amenyanyuka anaenda kucheza na nani? Na mama yake. Mama ni wa muhimu wapendwa, tutaishi siku nyingi hapa duniani tukimpenda mama, tukiwapenda watoto wetu ambao ni zawadi Bwana ametupa. Tujivunie watoto wetu, wawe na adabu. Hata watoto wakubwa wazima. Tulisafiri siku moja tukaenda sehemu kule kwa wazungu, nyinyi wenye kujua mmejua. Tukakuta huyo mtu ana watoto hao wawili. Tumeenda na bibi mtu na mimi mwenyewe. Watoto wote wamezaliwa huko huko, hawajui sio Waswahili, ni wa Marekani. Tumefika pale, yule wakaniambia, wewe chumba chako mchungaji hiki hapa, bibi atalala na mjukuu. Kwani mjukuu alikubali? Anataka kudondoka chini, anasogea, anamkimbia yule bibi, na sio bibi bibi, ni bibi tu, mjanja tu, lakini mtoto hataki. Baadaye nikamwambia mwambie mama yake kwamba huyu hanitaki. Akasema we tuko ugenini. Ha? Ugenini kwa mwanao? Mimi ningemwambia we rekebisha huyu mtoto wako alale na mimi, mimi ndo bibi yake. Kwa nini niogope? Kwa hiyo lazima tuwalee katika ile adabu. Akija mtoto mwambie amkia, sio hivi vidogo vidogo, ufahamu naingia na kutoka. Hata wasichana wakubwa utakuta mwingine haelewi, yani hajali, hafanyi nini. Fundisha watoto kuwakaribisha wageni, kuwatengea, kusema karibu. Mimi siku moja mzee wa kanisa alikuja, nilikuwa sipo, akaja akaniambia, huyu mwanangu alikuwa bado mdogo, akaniambia yani mtoto wako kanifurahisha. Nimefika pale akaniambia karibu, mama hayupo, karibu ukae, nikusaidie nini mama? Anasema yani nimejisikia kama wewe upo. Sifa ile nikaipokea. Lakini watoto wetu wa leo akija pale shika, anatoka basi kisha shika mwenyewe ni kukutisha, karibu utafute njia ya kutokea. Lakini tuwalee katika adabu, adabu ya upendo. Tuwapende watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu. Tunayoyasikia hapa kanisani, tuende tukakae nao, tuwahudumie, tuambie wewe ni mtoto, kama ni mwanamke wewe ni mke wa mtu, ukienda jua kukaribisha, uwe mkarimu. Watoto wamekuwa wachoyo wa siku za leo kwa sababu hawafundishwi. Mimi siku moja nilisafiri nikaenda sehemu, nikanunua sukari, nikanunua nani hii majani ya chai, nikanunua vitu vyote vinavyohitajika na mkate, nikapeleka mkate mkubwa. Nikapeleka. Kwani chai nilipewa? Sikupewa. Mpaka mkate uliisha. Mtoto mkubwa wa kike wanakunywa tu na mama yake kule, baba katoka, wanakunywa na mama yake jikoni. Nikasema haitoshi. Nikamwambia mchungaji, huku sinywi chai, ule mkate niliokuja nao hamuna. Akasema basi utafute nyumba ukae ya wageni. Nikasema itakuwaje? Nikaenda tena sokoni nikanunua samaki, nikapeleka na nazi na nyanya na nini. Wakapika, jiko lilikuwa nje, wakapika huko huko, wakapakua, wakala huko huko, wakanibakizia mimi kichwa na ubwabwa umepoa, wakaniletea mimi ndo nini. Hata mtoto amsaidii mama. Mtoto aliyelelewa, mlee mtoto katika ukarimu. Mwambie karibisha wageni, wafurahie wageni, waamkie kwa adabu, tulia unapoamkia. Hata kwenye kula tunapaswa kuwafundisha watoto wetu. Mtoto mwingine anachota tonge utafikiri watu wawili. Kwa sababu ni mtoto wako wa kwanza unamfurahia tu. Akipeleka bado la moto, anataka maji. Tena wewe unacheka. Kunywa maji. We, mfundishe. Mwambie unakimbizwa na nani? Kula vizuri. Chota mboga vizuri. Mwingine ni kuchota mboga. Nilienda nyumba moja, mimi ni mwalimu. Nikaenda nyumba moja, wamenikaribisha, wamenichinjia kuku.
Na watoto wote wakanikaribisha tule nao sinia moja. Sijaanza kuchukua mtoto wa kwanza paja, kachukua. Sijafumbua kidali mtoto wa pili. Nikasema hivi hawa vipi? Wafundishe watoto wako. Sisi zamani tulikuwa tunakula hatuli nyama. Tunakula kwanza tushibe ndio baadaye tuokote nini? Nyama. Nilikuwa na kaka yangu ametangulia, alikuwa ananikomesha. Wakati tunakula tunangoja tushibe ndio tuchukue nyama, yeye akawa mkubwa. Akipeleka ugali anaacha tonge la ugali, anatoka na nini? Na nyama. Anaacha tonge la ugali, anatoka na nyama. Tumeshiba tuanze kuchukua kila anachong'ata ugali. Mama mna nyama, nalia. Lakini sio kizazi cha leo. Na kwa nini uwape watoto wako wakatize kwa watu wanaokula? Mtoto wako awe na adabu, watulie, wawe watulivu. Na usizoeshe akija mgeni, kama uwezo upo, soda sizipo, lakini watoto wana sifa. Mtoto mwingine kulikuwa na msiba jirani, analia, mama, nataka ubwabwa. Mama yake anamwambia, nenda kachukue huko, na sitaki, nataka huo kwenye msiba. Jamani, wao kabisa hapa hapa tena Dar es Salaam. Kwa hiyo ni malezi tu ya watoto. Ni kuwaweka tu vizuri watoto, hasa sisi tuliookoka. Unamweka mtoto wako vizuri, akianza kukua ndo mueleze kabisa vizuri, na zaidi sana mpikie, mlishe, hata kusumbua. Lakini hata kwenye harusi watu wamesumbuka, kwenye masherehe watoto wamekuwa ni tiketi. Mtu anaenda anasema huyu ananisumbua, huyu ananisumbua, akimpakulia ndizi yeye mwenyewe anakula nusu kilo, mtoto anambakizia robo, anakuja kutulia kanisani. Lakini tuwafundishe watoto wetu katika adabu, na adabu ni adabu zote, kuongea mbele za watu. Mwingine nimesema zamani kwa tunaangalia tu jicho, ukiangalia hivi mtoto yeye anatoka anaingia ndani. Lakini sio leo. Hawa wamekuwa wajanja wewe, wenzetu wametuzidi, sisi tulilelewa katika ujinga. Hawa hey, wenzako ni wajanja. Eti Rebeka nini na nini sijui namseme, unaona sifa, kumbe sio sifa. Sio sifa. Mpaka kutane na mwalimu kama mimi ndo nimwambie. Kama nilivyokuambia yule mtoto nilipewa soda, akaingia ndani, akaleta glasi. Akaniambia unijazie humu. Tena nalikomanda sasa unijazie humu. Ananiangalia nikamwambia wewe. Nikamrudisha ndani. Akarudi ndani, alikaa huko huko. Baadaye mpaka nimekula chakula, baadaye mama yake akasema umemfanyaje Dani? Nikasema mimi Dani amekuwa mpole ghafla. Nikasema naona natafakari. Amekutana na mwalimu. Lakini kama sio mwalimu na wewe mgeni umeenda, usiwe na kihelehele. Ukienda lete nikumiminie soda. Lete tena. Unimiminia tu hujamaliza wewe kishabudula kamaliza na kinga tena. Lete tena. Unamfundisha mtoto tabia mbaya. Usimpe. Soda ni ya kwako. Sema amen. Soda ni ya kwako. Sasa unafika unaanza wewe ndo mleaji mzuri wa watoto kwa watu, kumbe hata watoto wako wapi hata soda. Ila kwa watu ndo unajifanya wewe ndo una moyo mwema, hamuna. Tumalizie andiko hili. Tumalizie andiko hili. Malizia andiko hili, tusimame juu tuombe kwa leo. Kwa wakati huu tutakuwa tumenani hii. Tutakuwa tumeishia kwa somo hili, nitalifundisha tena kwa wakati mwingine. Patanisha nyumba yako na Bwana Yesu. Patanisha nyumba yako na Bwana Yesu. Waongeze watoto wako waongoze watoto wako kumpokea Bwana Yesu katika maisha yao. Kumbe hata watoto sisi wenyewe ndio tutasababisha wamjue Mungu. Tusishuhudie tu watoto wa jirani zetu, hata watoto wako waulize, hivi umeokoka? Lini ulimpokea Yesu? Lini ulizaliwa mara ya pili? Umebatizwa? Waongoze watoto wako kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo maandiko utaandika Rumi 10:9-10. Kimwamini Mungu kwa moyo utaokoka na utapata haki. Matendo ya Mitume 2:17-21. Matendo ya Mitume hayo 17. Matendo ya Mitume 2:17 mpaka 21. Kaa na watoto wako, Tenga muda wa kutosha kuwa pamoja na watoto wako, familia, kuwa pamoja na watoto wako, fuatilia nyendo za watoto wako. Hekima na kwa msaada wa mafunuo ya Roho Mtakatifu, Mungu atakusaidia. Maana sio kwa uwezo wako, kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu atakusaidia. Mambo usiyoyaelewa utajulishwa na Mungu. Mithali 31:27. Mithali 31:27. Soma hiyo Mithali 31:27.
Mithali 31 mstari wa 27, Biblia inasema, huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake,
Ndiyo. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, eh?
wala hali chakula cha uvivu.
Wala hali chakula cha uvivu. Kwa hiyo huyu baba, huyu mama anaangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Kama ni msichana wako unakaa naye, mfuatilie. Kama ni kijana wako, mfuatilie. Unajua mtu mmoja alikuwa ananiambia fulani watoto wake kwa kweli ameshindwa kuwaeleza, wamekuwa watu wa ajabu, wamemletea wajukuu wasio na mama, wamerundikwa hapo, kumbe hakufuatilia tu. Muulize kijana wako vizuri, utasikia tutetesi. Usimkatalie. Na mtoto anapokuwa machoni pako ni mtakatifu, akitoka huamini, huamini kama ndio yule mtakatifu. Lakini anasema fuatilia sana njia za watu wa nyumbani mwako. Omba Mungu akusaidie. Mwambie huyu kwa nini anataka kule, huyu kwa nini anang'ang'ania hivi, kitu gani? Na wewe mwenyewe ukijichunguza, ukijipeleleza, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwambia, atakuelekeza ya kufanya juu ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuelekeza ya kufanya juu ya watoto wako. Kwa hiyo tunatamani kujua nyendo za watoto wetu nyumbani mwetu. Wakati mwingine mimi nilikuwa na mtoto wangu mpole sana machoni pangu, lakini siku moja nikamkuta anapiga stori na wenzake. Sikuamini kama ni yeye. Ghafla tu nilipita mtaa huo, kumbe na yeye yuko pale. Yuko yani macho juu juu, lakini akija kwako atakuwa mtakatifu. Na ukiletewa taarifa unaweza ukawakatalia watu, kumbe mtoto wako kweli ndo kafanya. Kwa hiyo usimkatalie mtoto wako, muombe Mungu akusaidie, akuelekeze watu wa nyumbani mwako. Unaangalia sana na usile chakula cha uvivu. Ndio maana nakwambia watoto wako wale washibe, wanywe, wanunulie soda hata bila ya sikukuu, wanywe, wachinjie kuku kama umefuga, wale watakuwa hawana uroho. Maana mwingine sikukuu hadi sikukuu ndo anapata juisi, lakini we wanunulie. Usile chakula cha uvivu, wale washibe, wasiende kwa jirani. Lakini unakuta mtu mwingine anashinda tu kwenye biashara, haangalii watoto wake wamekula, yuko tu kaagiza, we mama nani, mama Adija, haya ukoo wangu hapo. Mama tena anaitwa Mama Adija, unamwagiza ukoo, atapata roho gani? Wale chakula watoto washibe, wapikie ubwabwa washibe, wasaze, na unaobakia unaambia mtakuja kumpa mtoto huu hapa. Wamama wa rohoni wanakuwa yani wajanja wajanja tu, wavivu. Pika chakula cha kutosha watoto wako wale washibe, wasidowee kwa watu. Unakabidhi mtoto kwa mataifa, tamfundisha nini? Ndio maana watoto wetu wakati mwingine unakuta anatukana tusi mpaka unashangaa kalisikia wapi? Umemwachia Mama Rashidi pale. Kaa na watoto wako vizuri, wafundishe kuimba pambio, wafundishe kusoma neno, wafundishe kuhubiri. Wafundishe kuhubiri kwamba wewe ndio mchungaji leo utatuhubiri. Na sisi ndio sehemu yetu. Juzi nilikuwa naona watoto wa baba mdogo, sijui wanaitaga baba mdogo, wanakalilishwa maneno. Mwingine anatafasiri Kiswahili, mwingine anaeleza Kiarabu. Lakini sio sisi watakatifu. Tena watakatifu naacha watoto wetu wanalukaluka tu nje, ndio wametupa nafasi sisi ya kumsifu Mungu. Kumbe tunatakiwa tuwalete hapa, tuwakalishe, watalia leo na kesho atalia, kesho kutwa atanyamaza. Ajifunze kusikia maneno ya Mungu. Lakini hayo hatutaki walokole. Tunaenda tu sisi. Musa alisema nitaenda na watoto wangu. Tamani kwenda na watoto wako kwa Bwana. Tamani kuwafundisha kutoa. Tamani kuwafundisha kuomba. Tamani kuwafundisha kufunga.
Wafunge, hakuna cha mtoto tena. Wanasema madaktari, ukitaka kuwa na afya nzuri uwe mfungaji. Kwa hiyo mtoto hafi kwa ajili ya kufunga. Wafungishe watoto, waambie leo ni maombi masaa 12. Mtoto hapewi uji mpaka saa 12. Mtoto wa miaka 3, miaka 4 amecontrol na yeye anafunga peke yake. Lakini wewe unasema huyu bado mtoto, wewe utafunga Stella? Ah, mimi sifungi. Haya, Stella ndo anapika jungu lake anakula, wewe umefunga peke yako. Afunge. Amen. Kwa hiyo tuende na vizazi vyetu. Sisi wenyewe tujiulize, sisi wenyewe tujipeleleze, tuone Mungu umenipa watoto wangu. Natamani wao waendelee kukujua. Natamani wao wawe ni wajumbe. Natamani wao wawe ni wahubiri kama mimi ninavyokupenda. Usiwaache watoto wako nyumbani wanajisomea. Siku zote 5 ngapi wamejisomea. Jumapili wahimize kwamba kesho kila mtu andae nguo yake, tunaenda kwa Bwana anayetupa uzima, anayetupa akili tukiwa shuleni, anayetupa kuvaa nguo. Wajulishe watoto mambo hayo. Sio unaacha tu watoto wanakuwa watundu, anakaa tu anaangalia TV, anageuza tu na remote yake. Tena anaangalia muziki. Anaangalia muziki wa Dimples. Cheza sana, akiona saa hizi saa 8 mama karibu atarudi. Chwa! Anafungulia upendo. Tumesema watoto wana akili kuliko sisi. Unakuta wanaimba, unajua mwanangu toka asubuhi alikuwa kwenye nini? Kwenye upendo. Kumbe mwenzake alikuwa kwenye mangelepa. Amecheza kuliko maelezo na nyimbo zote anazijua. Wakisema sijui nani, Asumani, anajua anacheza. Wewe unajua mwanangu hajui kitu, anajua kuliko wewe. Wakazanie, wasukumize kwa Bwana, uwalete kwa Bwana, ndiyo salama yao. Naomba tusimame.